Hivyo mara mwisho kupiga story mimi na wewe, ulipongeza harakati za Harmonize.
Yeah.
Ukasema ni mmoja kati ya kijana ambaye amepiga step na nini. Kutoka kwake pale kumepanua wigo. Tumepata vijana wengine kama kina Ibra, kina Angela, kina Kanto ametoka, Chidi Kili, tumepanua wigo. Rayvanny tena juzi rasmi kabisa ameterminate contract yake na WCB.
Yeah.
Tumeona kabisa kupitia bio yake ametoa kabisa kwamba kuanzia hiyo siku ambayo alibadilisha bio yake sio msanii wa WCB. Lakini kuna issue moja ambayo nimeisikia, inasemekana kwamba uongozi bado hauko tayari kumpa account yake ya Instagram. Niva, kama msanii pia, kama mtu ambaye umehaso na umepitia changamoto nyingi, una mtazamo gani juu ya hilo? Kama ni kweli uongozi wa WCB hautaki kumpa Rayvanny account yake ya YouTube?
Kwani Rayvanny kipindi anaingia WCB alikuwa na account ya YouTube?
Yes, alikuwa nayo.
Kabla hajaingia WCB alikuwa na account yake ya YouTube?
Sijajua Niva. Mimi naona hapana.
Kwa sababu alikuwa anaitwa Raymond yule.
Raymond.
So kutoka Raymond kwenda Rayvanny ilitoka wapi? WCB au ilitoka kabla hajakuwa WCB?
WCB.
Kwa mambo ya uongozi wa brand ya watu tuwaachie nadhani brand hiyo ya watu. Kwa sababu ni jambo la kiuongozi, wana kanuni zao, wana katiba zao, wana mikataba yao, wana makubaliano yao. Mimi naona watu waongea mambo kama yaliyotua The Small hapa, kwa nini watu wanajaa? Blazaudi, kwa nini watu wanajali watu? Fasi Masauti, Wine vs Super Mario. Hadi leo hujawahi kushuka bro, tangia jumba la dhahabu wasanii wote wachuzo wamepotea, umebaki wewe na kitai na baga. Yaani tuongee vitu hivi vinavyonihusu. Lakini nimetu kuhusu WCB, sijui oh, kwani katika maisha yake Rayvanny ashawahi kumzungumzia Niva?
Hapana.
Unamzungumziaje mtu ambaye hajawahi kuzungumzia maisha yako? Si unafiki na ni uchonganishi na ni uchokozi.
Una mkubwa.
Haya, pambane na viongozi wake huko. Sawa? Katoka hajatoka yeye. Kwani ashakupa shilingi 10 ya nyeusi?
Kikazi kazi.
Kikazi kazi. Sasa mimi ashakunipa shilingi 10 nyeusi.
Jua.
Nikwambia mama huyo msanii unamtaja yeye hapa hajawahi kukutana mimi uso kwa macho tangia amezaliwa, unalikubali hilo? Sasa tunamzungumzaje mtu ambaye kama ni uongozi wa WCB bro, umeamua usimpe account ya YouTube, ni wao uongozi wake. Kwa mimi hayanihusu, sitaki kuyaingilia. WCB wakisema hata Rayvanny tunaomba jina letu la Rayvanny, baka jina lako la Raymond. Pia ni uongozi ndio umeamua, sababu ni uongozi ndio ulomfikisha pale. Asa Niva akachangia shilingi 10 Rayvanny kufika pale.
Hata mia.
Tuongee mambo mengine bro, siongee mambo ya watu.
Saa Niva hapo hapo umenikumbusha kitu kimoja kizuri sana. Niva ni moja kati ya wasanii ambao chat yake iko pale pale tangu mimi namjua mpaka sasa hivi. Wasanii wengi wanashindwa Niva ku maintain. Tumeona wasanii wengi wamekuja wamejifananisha na Kanumba. Tumeona wasanii wengi wamekuja wamejifananisha sio na watu gani akina, lakini this time hawapo tena kwenye industry. Unahisi kitu gani wanakosea?
Kujifananisha na mtu, wajifananisha na mimi basi. Wajifananishe na mimi. Na wapiga na waua. Wasija kujifananisha na mimi. Na wapiga na waua. Waache wajifananishe na watu. Brand ya mtu ya mtu tu. Kitu gani wanakosea hiyo ni wao, kwa sababu mimi nakuwa siko nao, siwajui, sijui. Mimi nachojua.
Lakini as a legend kuna vitu labda pengine wanaweza kuona bana kitu fulani wanafeli, tunaweza tukawasaidia pia.
Unaweza ukanitajia password yako ya benki?
Siwezi.
Sasa kwa nini niseme?
Kwa nini hutaki wasanii wenzako wafanikiwe kama ulivyofanikiwa?
Kwani unataka mimi account yako ya benki nikaenda pale nikatoa hela ATM bila wewe kuwepo?
Sasa unatoaje wakati yeye anatafuta mimi?
Sasa mimi semaje? Kwa sababu mimi Niva ni mimi. Nasemaje siri ya mafanikio yangu, maisha yangu? Niva ni mimi. Unamjua mlevi?
Naonaje?
Na unaonage? Ushakuta mlevi, kuna mlevi kasahau password ya simu yake.
Hapana. Sijawahi.
Sikarewa sana yuko bwi. Ushakuta kuna mlevi ambaye kasahau password ya simu yake kufungua ili ampigie mke wake au kumpigia mtu amfungulie mlango. Kwa vitu vingine password ya maisha yako ibaki kwa password ya maisha yako. Kupotea kwao, kuwepo kwao, kuenjoy kwao, kufurahi kwao. Mimi nimetoka 2004. Sanaa nimeanza 2002. Almost 2022. Na miaka 20 kwenye game. Ushasikia nimefanya birthday au party ya ustaa wangu?
Bwana Niva mimi sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Nilikuwa na wasanii wenzangu walinizidi mimi ustaa, kina Kabula, kina Mamtei, kina Kojak, kina Ndende, kina Basupa, kina wako wengi bro.
Ushawahi kuona siku moja, hata siku moja Niva akafanya kazi na msanii wote ambaye katoka naye Jumba la Dhahabu? Hao ndio maswali kwa niulize mimi Niva, mbona hujawahi kufanya kazi na Basupa na Ndende na Koja kina Kitale na Baga? Niulize maswali yao, niulize maswali ambayo mimi yananihusu.
Ndio hayo sasa Niva inabidi utujibu. Ndio hayo sasa inabidi utujibu.
Usiniulize eti kwa nini Niva hujaporomoka tangia kwa stadi leo uko hivyo hivyo hujashuka. Kuna watu wanaona mimi, kuna watu wanaona mimi nimeshuka ujue. Kuna watu wanaona mimi nimeshuka.
Sure.
Lakini ukiingia sehemu wako hit kwenye tamthilia zao, akiingia Niva anachukua kijiji. Hata kwenye kampeni Niva anapandishwa mwisho na Yusufu Mrela. Lakini wanapandishwa wasanii wengi huko kwenye sehemu zao, lakini akipanda Niva tu. Mimi blonda kwa kitu mwanangu. Mimi yangu mabasi. Yaani mimi huwezi kusafiri Tanzania hii. Hivi ninavyozungumza mimi na wewe. Kuna watu Mungu awajalie wafike Dar es Salaam, kuna watu Mungu awajalie wafike mikoani kwao salama. Wameniangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi kila siku nenda kwa Mungu kwenye mabasi lazima wataniona tu. Kwa TV zao mabasi yangu.
TV zao?
Mabasi yangu. Yaani huwezi kusafiri bila kuangalia movie ya Niva na Mkojani, Niva na Liama, Niva na Mzee Majuto.
Sure. Sure.
Umeelewa?
Percent.
Huwezi kusafiri bila kuangalia movie za Mkojani, Chini White, Madebe. Huwezi ukasafiri bila kuangalia movie ya Kanumba, Mzee Majuto.
100%.
Tumefunga hapo. Yaani hapo ndo tumefunga. Kwa DStv, Azam, hawabaki tu. Tuna fly, tunapenda, tunaona kina Lamata, Jua Kali naipenda, Uba naipenda. Ila huwezi kusafiri kuangalia wetu Uba kwenye basi. Wanaipata wapi?
Sure.
Huwezi kuangalia tunasafiri, mtu aangalie tamthilia ya Jua Kali kwenye basi, anaipata wapi?
100%.
Ile ni akimiliki ya TV, Sheikh. Hata Jumba la Dhahabu kwenye basi alioneshi. Ile ni haki ya miliki ya TV, Sheikh. Ila sisi tunashoot movie vyetu vya kijingajinga huko mtaani. Pale kwetu ndio TV zetu zile mabasi 8,000 Tanzania nzima. Kila basi moja lichukua watu mia ngapi? Kwa hiyo unasafiri kwa siku watu milioni ngapi?
Wengi sana.
Taniona tu Niva.
Baadhi ya watu ambao tuongee na tujaribu kuongea sana baadhi ya watu ambao wanabeza Niva kwamba movie zetu mnafanya low quality, low budget na nini.
Wanaangalia waangalie. Basi wanaangalia. Inatosha hiyo. Kwani kuna ugali gani ambao ushakununua 10,000 hotelini? Hakunaga unga unauzwa 10,000. Kama ni low budget. Nipe wewe budget basi ambayo ya kutosha ili nifanye movie ya high quality. Kama ya mama. Usiseme eti movie zao low budget. Wewe unakaa katika chumba cha 20,000. Unalipa miezi 6 60,000. Naweza kusema mtu movie bwana wanashoot bongo movie low budget. Unaangalia sinema kwa jirani.
Hivyo mimi nataka nikupe kitu labda pengine ambacho ukijui.
Yeah.
Watu wengi wanaongoza kusema kwamba kina Niva wanafanya, wasanii wengi wa Bongo Movie wanafanya low budget ni baadhi ya wasanii wa muziki. Kwa sababu video zao wanashoot kuanzia milioni 5, milioni 10, milioni 180 na ngapi. Wanasema kina Niva wanashoot sana video 100,000, 200,000 na nini.
Yeah. Yeah. Ni sawa. Kwani movie hiyo video ya milioni 3 milioni 4 inaonyeshwa ndani ya dakika ngapi?
Dakika 3.
Ili video ionyeshwe kwenye TV station, ni msanii analipwa ama ni msanii analipa ili video yake ionyeshwe?
Msanii analipwa ili movie yake kuonyeshwa kwenye TV.
Huyo mwanamuziki huyo unamzungumzia wewe, music video. Ni msanii, ni TV station anamlipa yule mwanamuziki ama ni mwanamuziki anayelipa TV?
Mwanamuziki anailipa TV station ili
Ili movie yako ionyeshwe hiyo ya low budget, ni msanii analipa TV ili ionyeshe movie yako, TV inamlipa msanii ili ionyeshe movie yake?
TV inamlipa msanii ili ionyeshe movie yake.
Ukimtoa mchezaji mpira anayefuata kwa hela ni Bongo Movie.
Umefanya research Niva?
Tangia Niva ameanza kutumia hela hadi leo, ni mishahara mingapi ya wachezaji wanaocheza mpira? Mchezaji mpira akifika miaka 30, 35 kastaafu. Mwanamuziki hata akifika miaka 60 ataimba Bongo Movie. Mimi nikifika miaka 80, 90 kama niko hai nitaendelea kuact kama babu tu. Na huenda kuna watu watakuja kushuta katika kaburi langu. Bro, usishindane na mtu duniani ambaye yeye akitengeneza kitu cha 200, hii TV kirusha kile kitu cha 200 kinalipa zaidi ya ile 200 aliyotengenezea yeye. Afu ogopa mtu anajifanya anaongea ongea kwamba eti katengeneza video ya milioni 3, amepeka TV station anaomba mpaka ategemee show.
Unapiga na magoti. Naomba naomba nyingi.
Na simu nyingi, bro, nipelekee ngoma yangu hewani. Mimi na act nigga.
Tena nyimbo zao zikichezwa wana shoot pale, wanaonyesha leo imeshoot.
Unaona wapi mimi Niva nimewahi kuact movie yangu nikapost hata Instagram yangu mwenyewe tu kwamba movie yangu iko coming soon?
Sijai.
Unajua kama wasanii wa movie, wasanii wa Bongo Flava ndio wanaongoza kuwapa wasanii wa movie cover zao wapostie. Nitajie mastaa wote unaojua Tanzania hii. Ni nani alipost cover hata ya Ray au JB au tamthilia yote sasa hivi inaruka?
Kiukweli tangu nimekuwa na napata akili sijai kuona.
Achana msanii wa movie bro. I'm a man, I'm a big man. As much as I trust what I say. Thank you for interview.
Ni boss.
Sawa.
Yeah.
Do you trust kwamba Niva ni boss kwako?
Yeah, Niva ni boss kwangu.
Yeah.
Sababu Niva ana jina. Katika jina lake nafanya kazi zangu. Umesikia? Katika jina la Niva mambo yangu yanaenda. Niva anaingia deal. Nenda kafanya kitu gani sehemu fulani nini? Watu wananifahamu mimi. Kwa kutumia jina la Niva nifanya kazi nyingi na watu. Umeelewa? Ni boss. Niva kama Niva. Leo mimi tuko hapa tumetoka nini tuna enjoy kwa ajili ya Niva. Oh, uko wapi? Yeah, njoo ule bata. Na nakula bata.
Tajiri.
Na unajua Niva ni Super Mario. Kuna watu wananipigia, watu wanajua bwana yule chawa Niva. Wamechukua namba yangu sijui wametoa wapi. Wananipigia simu kinoma. Oya, nataka mama. Yule ni Super Mario. Mimi nimekutana tu nikamwambia bwana basi wewe nenda chooni tukutane nikuone. Sasa baby mkubwa kama Niva kweli ndugu yangu nataka uniharibie blaza. Yeah.
Bana, nani jina brother?
Mimi naitwa boss kama chawa au chawa kama boss. Jason Jema.
Boss kama cha
Au chawa kama boss. Jason Jema.
ndugu wangu chukua hiyo. Boss kama cha au cha kama boss.
Au chawa kama boss. Una switch kutokana na mazingira.
Na watu wameonekana.
Ukikaa na mtu mwenye hela kuwa chawa, mambo yaende. Ukikaa na watu ambao waelewi elewi, kuwa bosi ili uonyoshe.
Sawa, bana mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the West Magic Attraction, that's my name.